Onaje gazeti liko hapa?
Baba hajui. Baba hajui. Wanaoenda mashuleni kufuatilia watoto ni wanawake. Wanaokwenda hospitali, kliniki ni wanawake. Wanawake wanakwenda kila sehemu, wanafanya vitu vingi wao tu. Lakini wanaume hakuna ile affection. Watoto baba, watu wavulana wanakosa affection.
Najaribu kusema nini? Nyinyi najaribu kusema nini? Nyinyi mliumbwa kupanda mbegu alafu mwingine amwagilie mbegu ikue na kuvuna. Pengine tueleweje? Yani unajua what are you trying to communicate?
Sasa kuna ndicho ambacho tunajaribu kusema kwamba kuna wanaume ambao wanajua tu kwa kweli kuweka mbegu, ishu ya kumwagilia na vinginevyo, kama itaota au haitaota,
Na kuendelea na maisha nyingine.
None of my business.
ama ikiota mtajua nyinyi mtatumiaje hayo mazao. Lakini ambacho nataka kujaribu kusema, tunapozungumzia ustawi, tunapozungumzia mafanikio, tunapozungumzia ya vijana, afya ya vijana, uchumi wa vijana, ni lazima tuangalie muktadha mpana, malezi yao, maandalizi yao ya wao kufanikiwa. Jamii inataka wanaume wenye nguvu, wanaume wenye mafanikio, wanaume wanaojitambua, wababa bora, waume bora.
Mke yeyote kwanza yuko proud na mume anayejielewa.
Exactly.
Yes, that's my man.
Lakini tujiulize, nani anayewaandaa?
Anaoandaa.
Hapo chacha.
Familia zinawaandaa kwa kiasi gani? Kwa kiwango gani ili tupate aina hiyo ya watu? End product.
Sasa ngoja niseme, mwanaume amejiloga, anajiloga mwenyewe.
Ni ukweli kabisa.
Kwa sababu umetoka kusema baba sio mtu wa kujua mtoto shuleni anayuko vipi.
Yeah.
Ili mradi kalipa nani.
Mradi kaweka.
Sasa wakati wa malezi, kesho unaandaa mwanaume mwenzako. Kesho huko mtaani analaumiwa, mwanaume gani huyo?
Yeah.
Kumbe ni wewe mwenyewe. Kumbe
Mimi, yeah.
Kabisa.
sio na mtu ache bwana, sisi tu.
Sisi wa baba. Sisi wa baba, hebu angalia hivi, ukifika nyumbani, mama akifika nyumbani utakuta mtoto wa kike yuko hapa, mama anapika, mtoto wa kike anaona mama anavyokata nyanya, anavyounga na anaonja, hii iko sawa, hii itafaa kwenda mezani. So automatic mtoto wa kike hata namna ya kuishi na mwanaume anaanza kuandaliwa, anaanza kuona namna mama anavyofanya.
Anafundishwa na mama.
Lakini watoto wa kiume na hatuelewi kabisa, na kwa sababu tunalelewa hivyo, tukishafikisha ule umri wa kubalehe tu, watoto wengi wa kiume wanaanza kuwa against na baba zao.
Mpata gume gume.
Na wenyewe wanataka kutengeneza ka ufalme kao ndani ya familia.
Kao ndani ya familia.
Sawa, asante sana. I feel nimefurahi. Eti katika sehemu ya kwanza tumeshamaliza, lakini mambo ni moto, mambo ni mazuri.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Muda ni mchache.
Unajua kitu chochote kitamu lazima kinyimwe muda kidogo.
Yeah.
Sasa tutakupataje Mabula? Unajua you are not available sana. Lakini tutarudi hapa tuendelee, lakini wakati huo ingia katika ukurasa wangu wa Facebook kwa kutoa maoni yako, endelea kama unavyoweza kumsikiliza mhamasishaji wa masuala ya wanaume. Wewe kama mzazi toa maoni yako, kama kijana sasa hebu tuambie changamoto ambazo unahisi kabisa zinatokana na malezi, zinatokana na mazingira na maeneo mengine ya. Tutarudi hapa kijana atuambie, pengine kuachilia mbali masuala ya kimazingira, amini malezi, turudi sasa kwenye hata malezi ya nje ya familia, manake shuleni, wapi wapi huko nako mtasema mtoto wa kike analindwa kama alivyosema.
Yes.
Tutaona sasa unajitetea vipi kama kijana katika eneo hilo, kwamba malezi nje ya familia, kwa nini kijana bado anaonekana kwamba tunakoenda kijana wa kiume atakuwa katika mazingira magumu. Tupate mapumziko mafupi, ingia katika ukurasa wangu wa Facebook kutoa maoni yako, alafu tutayasoma hapo baadaye baadaye. Niko na Bwana Maxwell Stanislaus na vile vile tuko na Paul Malogoi kuwawakilisha vijana hapa. Stanislaus yeye ni mhamasishaji wa masuala ya vijana wa kiume. Endelea kubaki na sisi mpaka itakapotimia 10 na dakika ya 30.
Children's Corner ni kipindi ambacho kinaelimisha, kinaburudisha na pia kinampatia mtoto uwezo wa kujiamini. Kipindi hiki kimesheheni majadiliano,
Vitu vyote ninapofundishwa na walimu, sio kwamba vyote wananifundisha, lakini wanafafanua.
chemsha bongo, ujuzi time,
Was Benjamin William Mkapa from 1995 to 2005.
bila kusahau burudani mbalimbali kutoka kwa watoto.
Waliojifanya vivuli wako ndani ya kaburi.
Usikose kutazama kipindi hiki hapa hapa Star TV.
Wana vipaji wametupa new floating shedi wa
Kutoka hatua moja hadi nyingine kwa lengo moja tu la kusonga mbele, kukuthamini, kukuhabarisha, kukuelimisha na kukupa uchambuzi wa kina juu ya ahadi za uchaguzi, sera na ushirikishwaji, huku tukijivunia ngome kubwa, imara na wigo mpana zaidi kwa Watanzania kutoka pande zote tunapokufikia kupitia Agenda 2020. Sasa hatua moja mbele na Mtozi, hapa hapa Star TV pekee.
Star TV Fumbuka. Jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee basi ambako tulikuwa tumeishia. Hii ni Star TV na kipindi hewani ni Kibarazani. Niko na Maxwell Stanislaus Mabula, lakini vile vile niko na Paul Malogoi, kijana kutuwakilisha vijana huko nje. Lakini kubwa zaidi tunaangalia leo changamoto na mambo magumu ambayo kijana wa kiume anaweza akayapitia muda wowote. Achilia mbali wa kike ambaye wa kimataifa wanamwangalia, baba na mama wanamwangalia, shuleni anaangaliwa, kuna program nyingi zinamlinda mtoto wa kike. Leo hii maskini ya Mungu, watoto wa kiume wamesahaulika, lakini hamna, hamjasahaulika. Watoto wa kike bado changamoto zitaendelea kuwa nyingi na mambo yanazidi kuwa magumu, japokuwa tunaona upande wa pili pia kuna mambo.
Yeah.
Kwa nini tuwazungumzie ninyi leo hapa wakati dada zenu bado wana changamoto na hazijatatuka? Mimba bado ziko pale pale, kukatishwa masomo bado kuko pale pale, eh?
Wanapewa mimba na nani?
Na vijana.
Na nyinyi wanaume yani unajaribu
Hao vijana.
Ambao hawakuwa wameandaliwa.
na wao hawakuandaliwa na baba zao. You know, men.
Kinachoendelea tutazunguka kote.
Hawana kazi sasa, wafanyeje sasa?
Tutazunguka kote, lakini bila shaka tutarudi kwa mwanaume.
Tatizo linarudi kwenu. Tuambieni, kwa nini tuwazungumzie ninyi leo? Tusolve matatizo yenu. Kwa nini tuwafikirie?
Of course ni vizuri kumzungumzia mtoto wa kiume kwa sababu mtoto wa kiume ndo anaibeba jamii nzima. Na nikirudi kwenye swali lako la kwanza, ulisema kwamba nje na hayo na malezi yanakuaje huku pembeni.
I don't know.
Mimi niseme tu kwamba kwenye jamii zetu tulizokulia tumeandaliwa kwamba kijana wa kiume huwa ni kijana ambaye huwa ana uwezo wa ziada.
Yes.
Ana uwezo wa ziada kwamba unaweza kuona mnaweza mkao wote mmezaliwa kuna watoto wa kike nyumbani na wa kiume, lakini inapofika saa moja tu hivi kwenda dukani anatuma mtoto wa kiume, hata wakati mwingine akiwa sio mkubwa kama dada yake. Kwa hiyo kuna namna tunaonekana kama watoto wa kiume tumejitosheleza fulani.
Ati akiwa sio mkubwa. Kwa mtoto wa kiume wa miaka 5 anatumwa dukani, dada yake wa miaka 7 akatumia.
Sio kama mshaona. Dada anarudi ndani. Umeona, na anatuma gizani kule na anarudi. Kwa hiyo najaribu kusema nini kwamba watoto wa kiume ni kama tunasahaulika kwa sababu tunaonekana kama tumeshajua. Yaani kama tunajua wajibu wetu na vitu kama hivyo.
Unajua kila kitu. Yeah.
Yeah.
Kwani itafika wakati tubadilishe ukweli kwamba nguvu ya mtoto wa kiume haiwezi kufananishwa na nguvu ya mtoto wa kike?
Tunaweza huo ni ukweli ambao upo na utabaki kuwepo.
Ndio
Na tofauti ni kwamba, na hii ndio tatizo kwamba kama mmoja anapewa nguvu zaidi na mwingine anaacha, automatic yule hata aliyekuwa anaonekana ana nguvu atakuwa chini na mwingine aliyeinuliwa ataenda juu.
nguvu nguvu.
You know, wanasema Mr.
Inuliwa umeinuliwa tu.
Stanislaus, you can't fight the nature. You won't.
Na ndio tunachokifanya.
Ndio
Ndio tunachokifanya.
Sasa ndio maana nikasema nature hata ukipigana nayo yani huwezi kuiua kwa sababu ni nature.
Unajua kwa nini nature inakufa? Kwa sababu disorder inatokea kwenye jamii.
Inatokea
Disorder. Disorder ni nini? Disorder ni kwamba huyu ndicho kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi tuna wadada wengi sana ambao wanalea watoto wao wenyewe.
wenyewe
Tayari unatengeneza disorder kwenye jamii kwa sababu namna ambavyo tumetengenezwa, ambao nature unaisema wewe, baba na mama wakae pamoja walee watoto wao.
mtoto
Ulitaka nifanye nini wakati labda kamtwanga dada watu mimba kamwacha?
Sasa hiyo ndio disorder ambayo inaanzia kwenye
Yule dada amuue yule mtoto.
mzee kwenye malezi.
maandalizi ya hawa wanaume. Mimi nafanya tafiti. Moja ya mambo ambayo nafanya ni tafiti. Ukienda ustawi wa jamii leo utagundua zaidi ya 95% ya malalamiko yaliyoko ustawi wa jamii ni women against men.
Man, yeah.
Ni wanawake wanapeleka malalamiko dhidi ya wanaume. Kwa nini wanapeleka malalamiko dhidi ya wanaume?
Tatizo ni wanaume hawajaandaliwa,
Milioni.
Nani hajawaandaa?
tumetelekezwa.
Taja nani hajawaandaa wanaume?
Wazazi wetu, baba
Wazazi wetu
Wazazi wangapi?
zetu wa kiume, mnatuona, wazazi
Wazazi wangapi? Baba
wa kiume wanaotuona.
wetu wa kike,
Ni kweli, wa kike.
wamama ni kweli kwa miaka mingi sana wamama wamejitahidi sana,
hawezi
Nimejitahidi sana.
na watoto, hata wanaume wengi tuliopo leo tunaoonekana
kuacha mtoto wake.
Maana kuna mchango mkubwa wa naam.
tupo hivi, tumepita kwenye mikono ya mama zetu kuliko baba zetu.
Ni kweli.
Wa baba zetu, baba zetu na wazee wanaotusikiliza leo, hata nyinyi mlipoanza safari ya kwenda Beijing walikuwa wapo tu wanaangalia tu, mmekuja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, harakati zinaendelea, wanaangalia tu, hakuna chochote.
Naam.
Walikuwa wapenzi watazamaji.
Na kitu kimoja labda hapo mimi niseme tu kwamba tatizo linakuja kuwa kubwa sehemu fulani kwamba kama wadada wanapoonekana sasa hivi wanakuwa empowered, wanawezeshwa.
Yeah. Ndio.
Kuna stage imefika kama uliosema kaka Maxwell kwamba wanaweza wakalea familia.
Exactly.
Na tunajua mtoto yoyote wa kiume huwa ana thamani, yani thamani yake huwa ni kuprovide kitu, huwa
Yes.
Yes.
ni kufanya jambo fulani kwa mwanamke. Sasa inapotokea kwamba hatuna vitu tunavyoweza tukafanya, automatically sisi kuna sehemu tunaenda ambako tunatoka kwenye utaratibu wetu kama wanaume katika jamii.
Ngoja nikuulize swali moja ambalo liko ndani ya unayoyazungumza.
Naam.
Kwamba sasa kama hayo makosa yametokea na yanaendelea kutokea, yani naturally wewe unaweza ukaruhusu kwenye familia yako, yani kwenye nyumba yako wewe, achana na familia baba na mamako.
Naam.
Kwenye maisha yako utaruhusu kitu kiende vibaya na wakati unajua una hiyo nguvu?
Hapana, binafsi siwezi kuruhusu. Na niongezee tu kitu kimoja kwamba hata wanaume wenzangu wanaonitazama sasa hivi huko nje, wababa watarajiwa au wababa mlioko katika familia zenu, ni kwamba kadri baba unavyokuwa na ufahamu zaidi ndivyo unaporahisisha maisha ya kizazi chako kinachokuja.
Yeah, what?
Kwa hiyo mimi kama kijana kwa wakati huu of course ninakutana na kina Maxwell na vitu kama hivyo, kampeni zao wanatusaidia, tunafika sehemu ambapo sasa hatuwezi tena kufanya makosa fulani ambayo yametokea au vile ambavyo tulipitia sisi.
Very right. Very right.
Tunatamani sababu binafsi natamani watoto wangu wasije wakapita hapo nilipopita ili kuwarahisishia.
Na hata mimi huwa nasema hivi, ni kiwango
Samahani Mr. Shikilia hapo ulipokuwa unashikilia alafu nirudi huyu.
Ndio.
Ukikutana na mwanamke ambaye ameandaliwa kwamba dunia ya sasa wanaume hawajali tena familia zao, wanaume hawajali tena nini maisha yanaendaje na watoto. Yani unaweza ukatokea hata mume akakuacha. Mwanamke kama huyo ameandaliwa hivyo, manake naye anajiandaa kwamba anyway I'm going to get married,
Exactly.
Sawa.
lakini anything might happen, si ndio?
Of course. Na hao ni wengi sana kwenye
Ni wengi sana.
Sasa mimi nimeandaliwa hivyo, kwa nini niache nilichoandaliwa na wazazi wangu? Mimi lazima nitakishikilia. Sasa ukipata mwanamke ambaye ameandaliwa hivyo, ala, sasa maana yake yule mtu anakuwa na misimamo fulani, ni migumu kidogo.
Sawa. Sawa.
Kama huja twist mind, hujakaa na kina Maxwell,
Vigumu.
Sawa.
huwezi kumuelewa.
Sawa.
So utafanya nini? Ndio utasema kwamba na amekuwa empowered, ananyang'anya majukumu, ama utaacha familia?
Hapana, siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo, lakini naomba nijibu swali lako kwa msingi huu hapa kwamba mimi naamini katika upendo.
Karibu.
Sawa?
Okay.
Hata kama mtu kama mdada nimekutana naye amefundishwa kupenda lakini ana misimamo yake, sawa? Lakini ana upendo. Upendo huo unaweza kubadilisha misimamo ya mtu yoyote.
Yeah.
So kama mimi nitakuwa nimempenda na yeye amenipenda, na kuna namna, kwa sababu sisi tunaishi kwa kujifunza kila siku, kwa kuona kwamba hiki mbona nilikuwa naambiwa hivi, lakini mbona huyu mwanaume namuona hayuko hivi. Kwa hiyo mimi naamini nikipata mtu anayenipenda, haijalishi ana misimamo gani na misingi gani, nami tunaweza tukaenda na tukawa na familia na kile ambacho nakiona ndani yangu kikawezekana kwenye generation yangu pia.
Kuna kitu ulikuwa unanieleza nacho.
Ya, nilitaka kusema kwamba ni underline statement ni muhimu sana ya kwamba ni kiwango cha juu sana cha ujinga, especially vijana wanaonisikiliza, vijana wenzangu, ni kiwango cha juu sana cha ujinga kama babu yako kiza baba yako alifanya makosa yale yale akayarudia, akamzaa babu yako, babu yako naye akafanya makosa yale yale ya babu yako yule, babu yako akamzaa baba yako, baba yako akafanya makosa yale yale, na wewe umezaliwa na wewe unafanya makosa yale yale.
Okay.
Hii ndio level ya juu zaidi.
At the same time tunahubiri teknolojia imekuwa, mambo yanabadilika
Hii ndio level ya juu zaidi ya ignorance, ya ujinga ukubwa.
ya upumbavu.
Kwa hiyo ni muhimu sana sisi ambao tuko hapa tuache sasa kulalamika, tuache sasa kusema historia ifanye hivi, historia ifanye. Ni kweli historia imetufikisha hapa tulipo, lakini ni muhimu tuunganishe nguvu zetu. Na mimi nashukuru vipindi kama hivi vinavyoruhusiwa vinawafikia watu wengi, kwamba tuanzie hapa tulipo.
Da, twende mbele.
Vijana tuwape nguvu, tuwawezeshe, kwa sababu hawa ndio, kama hawa wako hivi na kesho ndio wanatarajiwa kuwa wababa.
Baba,
Hatuwezi kuwa na familia nzuri. Sasa mimi na watoto wa kike.
tuko na jamii nzuri.
Mimi na watoto wa kike, hata nikimtunza vipi mtoto wangu wa kike, nimlee, nimpe matunzo, nimpe elimu nzuri, ni dedicate maisha na muda wangu kwake, lakini akipata mvulana mjinga mjinga, mshenzi mshenzi,
Umeharibu.
ndizi wale sijui mwanaume suruali kibenteni, hebu fikiria hilo jambo, thamani ya binti yangu
Rudia vijina hivyo wanaume waume kidogo. Sema, unajua maneno magumu yanaumiza na yanajenga watu.
tunaumiza mioyo.
Vibenteni, suruali,
Sijui wanaume suruali, ganda la ndizi, sijui wanaume kitonga. Mmetupa majina mengi sana.
Kuna dada moja ndio kusikia anasema, wanaume wengi ni vijana wengi ni makimburu tu. Unaweza kama umejitunza kuna ni kimburu.
Inaumiza, yani nature
Na.
Kuna maneno mengi yako kwenye jamii
inaumiza.
Naam.
sana. Sasa maneno haya yote ukifikiria ujumbe
Yani haiumizi kwa upande wenu, naomba mnielewe, sijawatetea. Inaumiza kukutana kimburu kwa upande wetu sisi.
kwa upande wetu na mimi sana nilikuwa nasema, nilikuwa najiweka kwenye position kama baba ambaye nimemlea binti yangu na kumtunza vizuri, alafu akutane na aina hiyo ya mvulana ambaye hakuandaliwa.
Yaani nimelelewa anakutana kimburu. Kimburu. Yes.
Thamani ya elimu na uwekezaji wote niliofanya kwenye maisha ya mtoto wangu wa kike inakuwa haina thamani.
Inakuwa haina thamani tena ya.
Kwa hiyo thamani ya mtoto wa kike iko kwa mwanaume.
Naume.
Hata mtoto wa kike awe na hela kiasi gani, ndio maana wanatafutwa vibenteni.
Ben 10.
Anataka tu lazima awe na mwanaume fulani pale nyumbani. Sasa ni muhimu sana tunaposema tuwekeze kwa wanaume, kwa sababu
Ati Vibenteni.
Yaani kweli
mwisho wa siku mwanaume atapashwa kubaki kuwa mwanaume, whether ana akili, ni
mwanaume. Hili
Ama
mwehu, aliandaliwa au hakuandaliwa, atakuwa mwanaume, atakuwa baba.
hajaandaliwa
Sasa matokeo ndio issue, kwamba utakuwa na mwanaume wa aina gani na utakuwa na baba wa aina gani, utakuwa na mume wa aina gani.
wa aina gani?
Matokeo ndiyo issue. Na issue hii ili ukae sawa, ni lazima tufanye maandalizi.
Zima mtoto wa kiume ni kweli.
Lazima tumuandae mtoto wa kiume. Na sasa hivi nyinyi mnachokifanya sasa hivi wanawake mnaonisikiliza, unajua oya nini watu wanawake sasa hivi especially wamama, hata kwenye familia kule amekaa na binti yake, ambia usiacha mambo ya wanaume. Wanaume hao uwe nao makini sana. Wanaume hawafai, hawatafuta vya kwako, tafuta hela zako, tafuta nini.
naturally. Si lakini
Na especially wanawake wa mama walioumizwa na waume zao, wanahamisha sumu kwa watoto wao wa kike.
Naam. Wanapandikiza ile mbegu. Mtoto.
Kwa hiyo hata mtoto wa kike anakuja kwenye ndoa masikio, macho, miguu iko
Very attentive.
Anajihadhari.
hivi, yani tahadhari 100.
Ni 100 ni kweli.
Hata ile mentality ambayo anakuja nayo kwenye ndoa, ndio maana ndoa hazidumu. Why? Kwa sababu mtazamo umebadilishwa kabisa kwenye jamii kuhusu mwanaume, kuhusu maadili, kuhusu tunu, kuhusu misingi. Ndio maana mimi na taasisi ambayo naiongoza ya Men at Work Global, tunasema usiku mchana, iwe kwa mvua, iwe kwa jua, iwe kwa kiangazi, vyovyote vile tutahakikisha tunarudisha thamani ya mwanaume. Na njia pekee yake ya kurudisha thamani ya mwanaume ni kuzungumza ukweli huu ambao tunauzungumza, ili vijana wafanikiwe kiuchumi, waondoe ujinga ujinga kichwani, utoto utoto na uvulana, wakue kuwa wanaume bora. Ni lazima jamii ya baba zetu mlio na umri mkubwa ambao Mungu amewabariki umri wa kuishi, ni lazima muwekeze kwenye maisha ya vijana wetu. Na hili jambo lingine, labda muda wetu naona unakwenda pia. Jambo lingine hili dada Renata, ya kwamba ndiyo maana unakuta maisha ya matajiri wengi wa Afrika, akifa leo mali zote zinaanza kusambaratika. Hata kama alikuwa na duka zuri limejaa, akiondoka tu mali zinaanza kupungua. Unashindwa kuelewa inakuwaje uwekezaji huu, mbona hiki na hiki kinakuwa hivi? Maandalizi, hatuwaandai watoto.
Na lakini pia kwa mfano una watoto wawili wa kiume wa kike wawili, hata kama wa kiume ni mmoja.
Asilimia zaidi ya 75 ndio
Kwa nini yeye anakuwa na nguvu sana kwenye kuamua juu ya mali hata kuliko mama yake pale baba anaondoka?
ni mpangilio
Doesn't matter alikuwa na relationship nzuri na baba au la.
au hakuwa nao, ni mpangilio wa kijamii, na
Ikifika wakati huo ni
Ni desturi.
ndio maana ni zile ile setup ya family husika, namna ambavyo baba na mama wameishi na watoto wao.
Unajua, mkiishi na watoto wenu wakajitambua, wakajua okay, kwenye familia yetu tuko wavulana wawili, lakini tuna dada yetu mkubwa, na dada yetu mkubwa ameandaliwa na sisi tumefundishwa kumsikiliza, kumtii.
Mm. Mm.
Umeona, kwa kuwa pamoja na yote ni dada yetu. Sijui umeona? Kwa sababu Kiafrika huwa tunaendaga kwa zile renki za familia, nani kazaliwa kwanza, nani anafuata, nani anafuata.
Mm. Wa kwanza
Hivyo hivyo ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo ni vizuri ile oda, kama baba alikuwepo kabla hajafa aliweka oda nzuri, utaratibu mzuri wa kusikilizana, hawezi akafa leo tukaacha kusikilizana.
Maana hakuna mwenye thamani kuliko mwingine.
Wote tunachukuliana sawa, hakuna mwenye sauti kubwa kuliko mwingine, na kila kabla ya uamuzi tunasikilizana. Hatusikilizani kwa sababu hatukuwahi kusikilizana hata baba alipokuwepo.
mwanzoni. Lakini pia tuko kuongezea hapo ni kwamba ukija huku kimfano sisi huku kwetu Usukumani mtoto wa kiume ana heshima kwenye familia.
Ndio.
Na hata inapo kwa mfano leo toa kwamba baba amekufa mali zile, of course kwenye familia nyingi za Kisukuma kitamaduni ni kwamba baba anapoondoka lazima mtoto wa kiume mkubwa, hata kama kuna dada mkubwa, lakini anaangaliwaga mtoto wa kiume, kwa sababu ninaonaga labda wanazile logic kwamba mtoto wa kike anaweza akaolewa akaenda sehemu nyingine na mali zikapotea na vitu kama hivyo.
Yule mkubwa. Wa kiume mkubwa.
Naam. Nilikuwa najaribu tu kuongezea hapo pia.
Yeah.
Kuna pengine kuna matatizo ambayo yameletwa na utandawazi kwa vijana wa kiume.
Yako mengi sana.
Yako.
At least tuyajue kwa uchache.
Moja ni mtandao.
Ni mtandao wenyewe ni tatizo.
Smartphone.
Yes, kwani tukizungumzia ushoga unatoka wapi?
Smartphone, computers. Hizi zote teknolojia imekuja wakati hatujajiandaa Afrika. Teknolojia imekuja sisi vijana tumeipokea bila maandalizi, bila elimu, bila ufahamu. Na hii ndio inatutesa, inatutesa, inatuharibu. Leo kila mtu kwenye simu yake ana picha za ngono.
Mm.
Kila mtu, obvious. Like ukiscroll hivi lazima hata kama uko utaki itakuja pa.
Mm.
Sasa mimi nitakavyoichukulia kama mtu ambaye nina familia na nini, inaweza ikawa tofauti kidogo na kijana ambaye hajaoa, hana majukumu. Fikiria, hajaoa, hana majukumu, amesoma, hana kazi, yuko frustrated kwa sababu ametoka shule hana kazi.
Majukumu.
Hana mwelekeo, kutoka kwenye familia nzuri, kwa hiyo familia haina kitu.
Yeah.
Kwa hiyo analandalanda tu mtaani huko kijiweni, atafanyia nini simu? Alafu ndio picha kama hizo zinakuja ta ta ta, na anaona labda dili fulani, ukiwa shoga unaweza kutengeneza hiki, unaweza kutengeneza hiki, anaanza kuwa interest, anaanza kuvutwa.
Na no. Eh.
Kwa teknolojia ni jambo, ni elimu kubwa ambayo tunapaswa kuwekeza kuanzia mashuleni.
Mm.
Sawa, mi swali langu la mwisho ambalo nafikiri muda umetuacha tusome maoni angalau mawili matatu ya baadhi ya watu ambao wamechangia maoni yao tu.
Yes.
Sasa kwenye malezi pengine mambo mengi sana matokeo yake yanakuwa mabaya.
Sawa.
Kwenye issue sasa ya vijana wa kiume, ninyi kama kina baba, achilia mbali umemzaa poa ama hujamzaa, kama Men at Work nini Global, hiyo timu yenu ama hiyo taasisi yenu, yes, ya wanaume Tanzania, na waandaaje vijana kwenye masuala ya kupigania masuala ya uchumi, kwa sababu sasa hivi hakuna mwanamke ambaye anaelewa maana ya maisha, utamwambia alale usingizi na akalala kama haoni wapi anapata zile provisions za msingi.
Yeah. Yeah. Taasisi ya wanaume Tanzania. Jambo la kwanza, kitu ambacho tunafanya kama taasisi ya wanaume Tanzania, tuna program za mashuleni. Tunakwenda kuanzia level ya secondary school, tunazungumza na wavulana, tunaita boys battle, ni level ya wavulana.
Okay.
Tunazungumza na wavulana namna ambavyo ya kujitambua, kujua thamani yao, kujua kwa nini Mungu aliwaumba wanaume na sio wanawake, kujua motisha ambayo Mungu, kujua ule wajibu ambao Mungu ameuweka kwenye mabega yao kama wanaume. So tunawasaidia kuanza kujiandaa. Kwa hiyo tunakuwa na madarasa ya kiume. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, tuna madarasa kwenye level ya vyuo vikuu. Tunakutana na wanafunzi kwa level za vyuo vikuu, na hapa tunawaandaa wanafunzi wa vyuo vikuu kuweza kuwa wababa, waanze kujua kuna wajibu unakuja mbele, kuna namna taifa linanitazama, kuna namna jamii inanitazama. Tuwafundishe namna ya kuona fursa kama wanaume, tuwafundishe namna ya kuvalue utu, na uthamani wa watu wanaowazunguka, patriotism, mambo yanayohusu uzalendo na kuipenda taifa lao, kwamba sisi ndio tunaweza kuleta mabadiliko ya kweli ndani ya taifa. Hayo maeneo mawili ni maeneo tunayofanyia kazi sana, lakini tunaandaa semina kubwa, makongamano, warshas, madarasa ya wanaume kwa ajili ya kutoa elimu ya kujitambua, kwa sababu ni wapi ambapo unapata shule ya wanaume, ni wapi ambapo unaambiwa sasa wewe umefuzu, wewe sasa ni mwanaume.
Umekuwa mwanaume.
Wapi unapata hiyo?
Hamna.
So kwa hiyo sisi kama taasisi hiki ndicho tunachofanya, na ninashukuru sana kwa mwaliko wa kuja kuzungumzia mambo haya ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza standard, tunaweka standard ya wanaume, ile tunu, ile hadhi, ile heshima ambayo wazazi wetu waliiona wakasema hata baba anapondoka basi mwanaume atake control. Ni kweli bado tuna huo uwezo, na tukipewa hiyo nafasi tunaweza tukaitendea haki.
Tendea haki.
We can deliver the vision. Tunaweza kuwapa vision, mwelekeo hawa wanaotuzunguka. Tunaweza kuwapenda na kuwatunza na kuongeza thamani ya wake zetu.
Okay. Sawa.
Tunaweza kuinua watoto wetu wa kiume na wa kike.
Hapo chache. Hapo chache.
Kwa hiyo sisi kama taasisi tunafanya haya, na this time around tuko Mwanza.
Sawa. Naomba nisome maoni ya baadhi ya watu.
Karibu.
Wa kwanza aitwa Joshua Basabose kutoka Arusha, anasema kwangu mimi kijana wa kiume anahitaji maandalizi makubwa, maana baadaye anategemewa sana baadaye. Lakini mwingine anaitwa Justin Mtasiwa anasema kuna usemi unasema tunda halidondoki mbali na mti, na pia kuna usemi unasema samaki mkunje angali mbichi.
Na.
Jamii zetu kwa kiwango kikubwa changamoto zinaanzia kwenye makuzi na malezi, kwenye familia. Ndio maana vijana wengi wanaishia kuishi maisha mepesi.
That's true.
Wanaishia kuishi maisha mepesi kutokana na uvivu na pia kutokujitambua.
Yes.
Leo hii vijana wengi hawana uwezo wa kusimamia maisha yao wenyewe na kujisimamia. Ndio maana wengi wanatamani kulelewa.
Ndio.
Yeah, of course ndio ukweli huko mtaani.
Okay.
Na
Nimemeza. Na sasa anaendelea kusema mimi naamini misingi ya kijana inatakiwa ianzie ngazi ya familia, pale ndo pana chemchem ya uzima wake.
kabisa.
Mimi nimeongezea uzima.
Eh,
Mimi nimeongezea uzima.
Na hilo ni neno la ukweli sana uliloongezea.
ukweli tupu.
The life, wazungu wanasema the life
Yeah. Yes. Na life inakuwa determined na yes.
na family ground, na family level.
Subi Lusoloja, asante sana Justin, mawazo mazuri. Subi Lusoloja anasema Wadidia Shinyanga, kijana wa kiume kwa kweli ana changamoto nyingi sana, kuzielezea zote ni vigumu, lakini nitaeleza baadhi tu. Anasema la kwanza, kijana wa siku hizi wanataka njia za mkato ili waondokane na umasikini. Namba mbili, vijana siku hizi hawakubaliani na changamoto za kimaisha, hasa upande wa ndoa. Wanatamani kuoa lakini kuachika imekuwa kawaida tu. Ushauri wangu kwa vijana, na waomba changamoto iwe ndio chachu ya maendeleo kwako, isiyo sababu ya kufanya maamuzi magumu. Kazi njema Renalda. Nami naongezea hapo, unapojaribiwa kwenye ndoa usitoke, unaposhinda ndio wanaume huo.
Ndio wanaume huo.
Mela tuweko.
The level.
Unaona? Sky High anasema naamini, naam ni kweli. Kwa sasa changamoto ni nyingi nyingi zinakuwa kwa wanaume, kwani uangalizi mwingi uko kwa wanawake na wasichana. Hivyo ni vyema kijana kujikakamua, na sisi tusikubali kuwa lezi lezi.
Yeah.
Pia
Buti.
ni sisi waangalizi, ni sisi ndio waelekezi wakubwa na wenye maamuzi penye nguvu kufuatwa.
Kabisa kabisa.
Mbali na huyo challenge na hizo na hayo challenges ni nyingi kwa sasa. Wanaume naweza kusema ni kubwa, na wimbi la ulevi, madawa, pia hata tabia ambayo tulikuwa hatutarajii ya kijana kuwa anataja lesbian.
Nafikiri ni matokeo, ni matokeo.
Ni vema tukarudi kwenye maadili mema. Muda umetutupa mkono, dakika ilikuwa imesalia moja tu sasa, sina namna. Lakini niwashukuru sana sana kwa kuingia katika ukurasa wangu wa Facebook na kutoa maoni yenu, lakini niwashukuru pia wageni wangu.
Asante.
Asante.
Asante Paul.
Asante sana.
Asante Mabula.
Asante sana. Yes.
Karibu tena siku nyingine. Nimefurahi kuwa na ninyi.
Ninashukuru sana.
Asante, asante.
Karibuni tena.
Kabisa kabisa.
Asante.
Yes, vijana nashukuru pia kuwa pamoja na sisi, wazazi pia na mtazamaji popote ulipo, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi katika kipindi cha Kibarazani tangu ilipotimia 9:30.
Barikiwa tena.
Mimi naitwa Renalda Mwarabu, nafunga makarabasha yangu. Nashukuru sana timu nzima, alikuwepo Shuklavat, lakini vile vile nimeona Elisha Ndalo pamoja na Joseph Isaac na wengine wote.
Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri, kesho pia ni siku.